So ladies and gentlemen, welcome to my channel. So leo tuko na story fulani bado tu ya yenye na relate na Albert Ojwang. Yule boy alikuwa murdered na mapolisi. So sikia story, kuna venye DCI wanaepa. So wameachia blame yote Talam. Talam ni OCS wa hiyo Central Police Station. Unaona huyu Talam naye ametoa statement akipinga mti yangu. Yeye amesema mimi huyo msee aliletwa kwa hii station kama amevurugwa tayari. Unaona, na yeye ako aware of those things. Na makarau walisema ni order from above. Unaona, so yeye anasema yeye si yeye, but yeye ndo amekuwa the sacrificial lamb. Mi hata hapo siwezi tetea juu hii ni message kwa mapolisi wote, kwa all the people wenye wanadhani wako above the law, ni ati siku yako ikifika wanakuruka. Unaona, so the good thing yenye unaweza fanya wewe kama karau ama wewe kama OCS ama wewe kama nani ni ati quit that shit and join the people. Join the people juu sasa kama OCS amerukwa. Unaona, OCS hii blunder yote like wamewekea OCS. Who are you kama cop mwenye unakujanga kurusha tear gas kwa maandamano? You are nothing mtu yangu. The government does not know you. Ikifika ni time ya kujitetea utarukwa. So makarau wote tu wale wenye wanatumwa wakuja kwa maandamano kutulinga na tear gas, kufire ma live bullets, ni ati when your time comes, serikali yako hiyo yenye unapiganiwa na hutaki itakuruka. So na historia ya OCS. Haya, then bado kuna nini? Pale wakiwa Senate, huyu cabinet secretary anaitwaga Murkomen. Naona kuna venye kuna question Senator Cherargei, that stupid man, alimuuliza. Unaona? So Murkomen akasema alifunza Senator Cherargei na in school he was performing below average. So he has no mandate to question his nini, his performance as a CS. Unaona, so serikali yenyewe inageukana wenyewe kwa wenyewe. Na hii ni kitu anybody mwenye ako kwa government inafaa ukiona hizi shit usizione kama drama. Hizi shit ziangalie kama lessons. Unaona? Cherargei na huyo Murkomen wote wako kwa government, but ikitokea situation shida ni kubwa yenye they must need a sacrifice, watakosana. Unaona, sahii hadi usishangae mtu kama Ruto akosane na Inspector General of Police. Unaona, juu shida yenye imeingia. Shida fulani kama hizi ni zenye zinahitaji sacrificial lamb. Unaona vile kwa Bible Yesu aliact kama sacrifice yetu, the same same same. Unaona, so usikue pale kwa government ukadhani you are above the law, oh sijui you are what what z. You are being used for that moment. If things escalate, you will be chased from the government. Unaona, so bado history ya Albert Ojwang, justice must be given. Unaona, mzazi wake kwanza alichangiwa madolari fulani fiti. Unaona, alichangiwa around 1 million just.